Naitwa Dr. Mahamudu Sasamalo, ni kaimu meneja kanda mashariki, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu imeanzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2020 na majukumu yake rasmi yalianza mwezi Juni mwaka 2022. Mamlaka hii imeundwa kama ni takwa la itifaki za upande wa International Plant Protection Convention kwa lengo kubwa la kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Leo hii tumeshiriki kwenye kongamano hili ikiwa kama wadau wakubwa sana katika tasnia hii ya korosho, zaidi kwenye upande wa kufikia masoko ya korosho, lakini vile vile kwenye udhibiti wa upande wa viuatilifu ikiwepo kama na salfa. Leo hii nalozungumzia hapa tumerejista wafanyabiashara kadhaa ambao wanaweza kusafirisha korosho zao kwenda China na maeneo mengine duniani. Mamlaka hii, moja la jukumu lake kwenye upande wa udhibiti wa afya ya mimea, imesaidia kufungua masoko mapya kadha wa kadha, na kila uchao tunajaribu kuangalia katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutengeneza ajira. Kwetu sisi tunajaribu kuyafikia masoko kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kuwadhibitishia kwamba wadau wetu wa biashara tunaweza kumit viwango vile ambavyo vinatakikana kitaifa na kimataifa. Vile vile kwenye upande wa pembejeo, viuatilifu. Kwenye upande wa viuatilifu tunahakikisha kwamba vinaingia viuatilifu vile vinavyotakikana haswa na vitaweza kufanya kazi kwa usahihi kwenye kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka, lakini vile vile hata ukiongezeka iwe katika hali ya usalama, kwa sababu unaweza kuongezeka uzalishaji, lakini kama afya ya binadamu na mazingira iko hatarini kidogo, hilo inakuwa si sawa. Kwa hivyo Mamlaka ya Afya ya Mimea, hilo ni moja ya jukumu lake la kuhakikisha kwamba usafi wa mimea ama afya ya mimea, afya ya binadamu na mazingira yote tunaangalia na tunasimamia kwa kiwango kile kinachotakikana. Nawakaribisha wananchi wote kuja kutembelea katika banda letu hili la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Mkija hapa mtapata kufahamu taratibu mbalimbali za kuingiaji na utokaji wa mazao ndani na nje ya nchi, lakini vile vile upande wa uingiaji na utokaji wa viuatilifu, na pia matumizi sahihi ya viuatilifu, na vile vile matakwa ya kimataifa, jinsi gani tunaweza kufanya kilimo chetu kwa kufuata taratibu ambazo tunaweza kuuza mazao yetu kokote pale duniani. Kwa hiyo karibuni sana, mtapata mengi mengi mengi, mtapata elimu na vile vile mtaweza kupata fursa ya kufahamu jinsi ya kuyafikia masoko mbalimbali duniani. TPHPA, afya ya mimea, afya ya mimea, TPHPA. Karibuni sana.